Haya, wazazi walio na watoto wanaougua ugonjwa wa selimundu kutoka mjini Mumias huko Kakamega wanaitaka serikali kuwasaidia kwa fedha za kununua dawa. Kadhalika wameitaka jamii kuelimishwa kuhusu ugonjwa huo ili kumaliza unyanyapaa. Wazazi hao walikuwa wakizungumza katika mkutano wa kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huo, ambapo walisema kuwa wanapitia changamoto nyingi, kwani wana wao wanalazwa hospitalini kila mara na wakati mwingine hukosa pesa za kununua dawa.
J wakasema hii ni sickle cell, sijui nini. St. Mary's.
Sickle cell ni painful, very very painful. Ni mtoto ambaye kila wakati atapatikana yuko hospitali, ni mtoto ambaye kila wakati yuko kwa madawa. Mtoto anapopatikana yuko na sickle cell, atameza madawa mpaka siku ambayo atatoka hapa duniani.
Si tungeomba tu serikali vile wao wanachukulia mambo na kansa ama mambo na HIV wakiipa kipaumbele, tafadhali hii sickle cell waichukulie hivyo hivyo.
Since 5 years old nilikuwa nashinda tu nikishinda hospitali nini, matibabu hiyo kila time niko hospitali nini. Sasa hadi most of the time sikuwa naenda shuleni, nilikuwa tunashinda hospitali throughout.